Aise, mambo vipi? Naitwa mzee wa kuwakamata watu wenye mauzauza mtaani. Leo tuko mtaa mmoja hapa, tuko na jamaa mmoja anaitwa mzee wa mauzauza. Tutakuja kumjua jina lake kamili, ila kwa mimi nalijua ni mzee wa mauzauza. Sema mambo vipi?
Bana, mambo ni poa, mambo ni shwari, mambo ni fresh, mambo ni mzuka. Unaona bana, mambo ni yeke yeke.
Yeah. Hivi unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ndalikoranye murufyiti hiwachu widya munzu hamba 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 kama bunzu.
Hilo jina itakuwa wanalikalili wale watu ambao wana maajabu kama wewe.
Kabisa.
Sasa sisi tumekuja hapa ili tuweze kuona mawili matatu kutokana tumesikia skendo zako huko mtaani kwamba wewe ni mtu wa maajabu maajabu sana, unaweza ukatuonyesha maajabu yako hapa. Na nikiangalia hapa uko na upanga, huo upanga sijajua unafanyaga kazi gani, au ndo maajabu yako au vipi?
Bana, kama wanavuta bangi hapa.
Sasa wewe si ndio mazingira yako, wewe ndio unajua hapa mnaishi vipi, hizo harufu ndio zenyewe au vipi?
Bana, kama cha Arusha sijui Kigoma.
Tuachane nayo mambo hayo. Hivi unaweza ukatuelezea kwa uchache au unaweza ukatuonyesha kwa uchache hayo maajabu yako tunayosikia mtaani? Manake siku nyingi sana tumekuwa tunasikia na tunakuwa na hamu ya kuona hayo maajabu. Vipi, unaweza ukatuonyeshea au ukatuelezea kiufupi?
Inawezekana. Kwanza kabisa unatakiwa kuelewa kwamba mimi nina vidono, umenielewa? Mimi unaona bana, hakiendi.
Ndio, ndio.
Mimi unaona bana, kitu hakikamati. Mimi nina vidono, nina kinguti. Unaona bana, mimi naweza nikagongana na nikagonga watu 60. Unaona bana, mimi ninaweza nikagombana na watu 84 wakati mmoja.
Yeah. Yeah.
Nina nguvu za aina yake.
Ndio.
Humu ndani yangu mimi nina kitu kinaitwa shumireta.
Kama unavyosikia mtazamaji kwamba yeye vitu ambavyo anavyoweza kuvifanya ni kama hivyo
Sasa humu ndani wakati kuna kitu kinaitwa shumireta na kuna kitu kinaitwa saradini wa Julitax.
Saladini wa Julitax.
Kabisa.
Kwa hiyo unataka kutuambia hivyo vyote vinakupa nguvu ya kufanya maajabu yako.
Wote wakikusanyika vitu haviingii wewe. Ish, hivi huelewi?
Mtazamaji kama unavyoonea mwenyewe anaweza kuonyesha baadhi ya vitu anavyovifanya na anaweza kuendelea kutuonyesha vitu ambavyo anaweza kuvifanya. Kwa sasa tunaweza tukampa nafasi aendelee kuonyesha huo ujuzi wake. Ngoja nimpishe kwanza, nimpe nafasi.
Natakiwa nielezee nilivyoanzia wapi. Kuonyesha si wanaona hapa. Ish, hawaoni kwani?
Kwa hiyo nataka kusema hilo panga mimi nikijikata damu kabisa. Subiri kwanza, tutauana sasa. Mimi nataka unielezee tu kiufupi, au unaweza ukatuambia wewe ulifanya fanya vipi mpaka ukawa na uwezo huo?
Hayo ndio maneno. Hayo sasa hapo umenena.
Yeah.
Eba shusha kidogo bana Mike. Nancho maanisha usinikinge sura.
Ndio.
Sasa bana, mimi mwaka 1974 niliwahi kuua nyoka.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Nikawa naulizwa, oh, mara oh, huyu mtu ni wa ajabu nini. Ikaenda 2001 nikaua paka. 1999 wakati uchumi wa nchi unaendelea kupanda, nilikuja nikafanya maajabu, kijiji kizima kikatushangaa kule Murufyitu Kishoko.
Yeah.
Nilimpiga mtu ngumi akazunguka, nikamupiga mtu ngumi.
Yeah.
Unasikiliza ndugu mwandishi? Haya sawa. Nikamgonga mtu ngumi, unaona bana.
Yeah.
Akashangaa, unaona bana.
Sasa vipi, mbona unastuka? Kimekugusa kidude kidogo sana afu wewe ni mtu wa maajabu, unastuka hivyo vipi tena? Mbona nashindwa kukuamini amini?
Unatakiwa ni hivi, wewe huoni? Ish, huoni? Mimi nina vidono ndugu mtanzanaji.
Kwa na ndio maana unastuka kwa sababu una vidono.
Vidono mimi nilivyo navyo, naweza nikagongana na majambazi, naweza nikapiga vibaka, naweza nikampiga mwizi, ninaweza nikampiga mtu, ninaweza nikampiga nani inge, ninaweza nikampiga Scorfit.
Yeah. Yeah.
Mimi ndio niliotunga ule msemo, hata Francis Cheka naweza nikamgonga ngumi ya karia.
Kwa hiyo unataka kutuambia wewe hivi vidude vidude ambavyo vinauma watu na vinawaingizia sumu mwilini unaweza ukapambana navyo?
Mimi ni noma.
Yeah.
Mimi humu nimeshakwambia na vidono na vinguti, watu wa Kigoma tuko vizuri. Na wakati mimi nazungumza watu wa Kigoma tuko jamani, tuko vizuri jamani, msione hivi bana vitu hivi, tuko vizuri. Hakiingii panga, haliingii jamani.
Kwa hiyo wewe unaweza ukanipa siri ya mafanikio kupata hivyo vitu vya ambavyo vinafanya.
Wazee, ukiwa hauna wazee, haya mambo hayawezi kwenda. Mimi nina wazee bana. Kabisa mimi nina wazee, nimeaga.
Yeah.
Sasa mbona kama unataka kutuambia hilo panga linakata mwili wako, kwamba linadunda kwenye mwili wako tu, kwenye mwili wa mtu mwingine linaingia. Mbona kama Subiri, subiri.
Tutesti tuone kwako.
Sasa unatestije kwangu?
Wewe hauamini? Pengine unaweza kazani hili ni la bandia. Ngoja tutest.
Tulia kwanza, tulia. Mimi nimekuja hapa ili tuelewane tumalize. Sasa unataka kutesti ili iweje?
Sasa kwa hiyo unataka nini?
Wewe nisikilize mimi. Sasa wewe unaniambiaje tutesti? Unatestije kwenye mwili wangu?
Wewe unanipiga beat.